Ya mtazamaji wa makala yetu, hili ni eneo la Mwanza, jiji la Mwanza, wilaya ya Ilemela. Hapa panafahamika kama Nyamadoke. Tumepata taarifa kwamba kuna mama amekuwa akimtesa mtoto ambaye sio wa kwake na amekuwa akimtesa mara kwa mara. Tumefunga safari mara moja kuja kushuhudia na kumwokoa mtoto, lakini tulipokuwa njiani tukaambiwa wananchi wamemtoa nyumbani wanampeleka kwenye ofisi za mtendaji. Tumefanikiwa kukutana nao wakiwa pamoja na mtoto ambaye amefanyiwa ukatili na mama huyu. Ni nani wa mtoto huyu, mama huyu? Tutajua tutakapokwenda kuzungumza na mashuhuda, lakini pia tutakwenda kuzungumza kidogo na mtoto. Ni kweli mtoto amepigwa, amevimba mikono, damu zimemtoka mikononi na amevimba mdomo, mgongoni, na hii inaonyesha ni jinsi gani mtoto huyu amefanyiwa ukatili. Tumekuwa tukiona matukio mbalimbali yakifanyika na watu wanapewa adhabu, lakini watu bado hawajakoma. Shukrani nyingi sana kwako wewe Mama Dorothy Gwajima, mheshimiwa, kwa sababu umekuwa ukipambana sana na matukio haya, lakini bado watu hawakomi. Tutajitahidi pia kumpata yule ambaye amefanya ukatili huu kwa sababu bado yuko na wananchi. Endelea nasi.
Sana dada.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Agatha Andrea Felix.
Agatha, nini kimetokea?
Kimetokea mtoto wetu, yani ni ukatili wa kijinsia. Maana hakuta babani kalala, kapigiwa kijana mmoja na ustazi anakaa mtaa wa Ibinza. Huwa anashiriki na ukatili wa kijinsia kama kijana wa Ibinza. Na mimi pia nipo kwenye grupu la ukatili wa kijinsia. Niko moja kina Mayo WT tawi la Ibinza. Inauma sana kama mzazi. Na ashumu kwamba huyu mama hajawahi kwenda leba. Huyu mtoto nahisi ni yatima. Anaishi na mjomba na mke wa mjomba.
Wazazi wake wako wapi?
Wazazi wake wako nyama, wazazi wake shafariki, anaishi na mjomba ambako Nyamadoke.
Ah, mjomba kaka wa marehemu.
Ambaye mama yake anamuita wifi.
Yaani imeniuma kama mimi ni uchungu wangu, nilizaa nikafungwa mkanda tumboni hivi, siku nazaa uchungu wa mwanangu wa kwanza nilifungwa tumboni hivi mkanda, yaani nimeumia sana mpaka hata chakula nimeshindwa kula.
Ina maana yule mme wake na yule dada ndo mjomba wake. Hivi alishawahi kwenda leba kweli?
Nimenunua soda hapa na mtaani nimeshindwa kunywa hata ile soda. Imeniuma cheki alivyohamia.
Huyu mtoto anakwenda shule?
Unaenda shule?
Hajawahi hata kwenda shule.
Haja hata kwenda shule asome.
Hujambo? Unaitwa nani?
Hasomi na kifua kwa sababu anasema alikuwa
Mwita.
Usiogope.
Mwita.
anapigwa hivi.
Mika.
Mwita.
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 Mwita, kwa nini umevimba mdomo, umevimba mikono, umevimba mwili? Imekuwaje? Hebu tuambie ni nini shida?
Nimepigwa.
Na nani?
Mke wa mjomba ndio alimwambia kijana wake hivi anipige.
Toa sauti usiogope.
Nani huyo?
Anaitwa Eze.
Ni nani yako wewe?
Namuita kama kaka.
Huyo kaka ndo anaitwa Eze. Na mama?
Anaitwa Priska.
Priska. Kwa hiyo wamekupiga wote wawili?
Yeye ndio alikuwa anamwambia kijana wake anifunge miguu na mikono.
Kwa hiyo hii mikono ilivyovimba ilikuwa imefungwa kamba?
Hebu huo mkono mwingine, mkono wako
Ndio alikuwa ananipiga.
Unaona mkono?
Shiriki la Heze au ndo wewe?
Hebu.
Waweze ni wapola.
Nini kimekupasua hapo?
Eze ndio ananipiga na fimbo.
Na nini? Na amekuwa akikupiga mara kwa mara au ni leo tu?
Anakuwa ananipiga mara kwa mara.
Wazazi wako wako wapi?
Wao wanaisha fariki.
Baba na mama? Wao walifariki ukiwa mkubwaje?
Baba ndio alitangulia kabla dadangu wa kwanza ndio alikuwa anazaliwa.
Dadako wa kwanza ndo alikuwa anazaliwa. Kwa hiyo alafu mama?
Yaani amekuja kufa mwaka jana hapo.
Mama alikufa mwaka jana? Baba yako mzazi ndo alishafariki? Wewe unaenda shule? Kwa nini hauendi shule?
Mamangu mzazi ndio aliniambia hivi niwe namwangalizia mtoto.
Amekupiga na nini mdomoni? Kwa nini mdomo umekatika? Alikupiga ngumi?
Cheki na hivi. Mwangalie.
Pole. Pole. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mafuru Masatu kwa jina maarufu kama Shehe.
Mafuru, wewe ni mwenyeji wa huu mtaa?
Ndio niliopigiwa simu nikaambiwa huyu mtoto kalala maeneo ya shule kule juu.
Alikuwa amelala barabarani.
Alikuwa amelala barabarani.
Aha. Kwa kitendo hiki ambacho kimetokea, wewe kama baba, najua na watoto.
Ndio.
Wewe umeona ile tukio umelichukulia vipi?
Mimi nimechukulia tukio la kikatili kwa sababu mimi mwenyewe niko kwenye upande wa ukatili, napinga vitendo vya ukatili.
Wewe uko taasisi gani?
Niko Simaujata.
Simaujata. Aha, na umekuwa ukipinga ukatili kama huu. Mko chini ya Dorothy Gwajima. Si ndio?
Ndio.
Na mnapokutana na matukio kama haya, mnachukua hatua gani?
Hatua kwanza huwa na mtaarifu mwenyekiti na pia na taarifu na kata kwa ujumla kama nilivyofanya kwa leo.
Huyu mtoto anasema amekuwa akipigwa mara kwa mara na haendi shule.
Ndiyo.
Lakini pia wewe ni eneo lako la kazi. Tunajua mnazidiwa.
Ndiyo.
Lakini leo ni mara yako ya kwanza kujua kwamba mtoto anapewa hii adhabu.
Kwa leo mimi nimemtambua leo kwa sababu ni wageni hawa. Hata nilivyokutana naye kumuoja akadai kwamba sio mwenyeji sana na ameletwa kutoka kijijini kuletwa hapa.
Na ameletwa lini?
Ameletwa anadai na muda mchache, sio muda mrefu sana nahisi. Ndio ameletwa hapa, na mwanzo alikuwa anaishi na ubalozi mwingine na mtaa mwingine.
Kabla mama yake hajafariki.
Kipindi amefariki ndo alichukuliwa. Kipindi alifariki akachukuliwa na mjomba wake ndio kuja kuishi naye. Lakini kabla hapo alikuwa anaishi mtaa wa Ibinza ndio akahamia Nyamadoke.
Na huyu mama ambaye amekuwa akimwadhibu huyu mtoto ana watoto?
Na yeye kwa maelezo ya yeye alivyodai, anadai na watoto 6.
Na mkubwa ndo anayemwadhibu.
Mkubwa kafeli na yupo ndo anamwadhibu. Wengine wapo wanasoma.
Poleni sana, lakini huu ni ukatili ambao hakuna anayekubali. Na nyie mlioko hapa msiwe mnaficha ya mambo. Kwa sababu mtoto mkubwa kama huyu, kwa nini amripoti kwamba haendi shule? Mnatakiwa mseme mtoto haendi shule, lakini pia yule mnaona kipigo, kwa sababu hiki kipigo huyu mtoto ana makovu. Unaona hizi alama? Sio alama za leo hizi. Hizi ni alama za siku nyingi hizi. Kwa hiyo mtoto amekuwa akiadhibiwa mara kwa mara, lakini mnaona mnanyamaza. Mtoto mzuri anakupiga kila baada ya muda gani?
Kwa siku afu tena hata nikienda kuokota kuni nikichelewa, anakuja ananiambia hivi, ananitunzia fimbo.
Anakutuma kwenda kuokota kuni? Alafu watoto wake wanaenda shule. Wewe unaenda kuokota kuni?
Ndio. Wakiwa wanatoka shuleni, mimi tu ndo ananiagiza kuni.
Kwa hiyo wale watoto wake hawaendi kuokota kuni? Wewe tu ndo unaenda kuokota kuni?
Na ulikula kiapo kabisa. Mpendane kwenye shida na raha, uwe na roho ya
Wewe dada wewe jamani. Mama ukaenda leba.
Yaani sura yako na matendo
hayaendani kabisa. Maumivu yanayoniuma.
Moja kiuhalisia huyu mtoto baada ya kufika hapa nimemtambua. Nakumbuka kuna siku moja nikiwa kazini kwangu pale mashineni. Ilikuwa muda kama ya saa 3 usiku. Naona nikijiandaa kufunga kuondoka nielekee nyumbani. Niliona kijana akiwa amesimama kwenye chekecheo la mahindi, naona. Sasa baada ya kumuuliza, dogo, vipi unahitaji huduma? Yeye dogo alikataa, hapana, mimi sihitaji huduma. Nikamwambia shida nini? Akasema mimi bwana, hapa nilipo nyumbani nimefukuzwa. Naona. Nikamuuliza unaishi na nani? Akasema ninaishi na mtoto wa mjomba. Wapi? Akasema naishi kule chini. Sasa baada ya kuniambia vile, moja kwa moja, kwa kuwa pale inapofanya kazi pale kuna rafiki yangu ambaye ni jirani yangu anaitwa Joseph Igora Michael. Ilibidi yule mbaba nimfuate nikamshirikishe ili swala, naona. Baada ya kumfuata alikuja kweli yule kijana akamkuta, naona. Tukaanza kumhoji, dogo unaishi wapi? Yule kijana alieleza, naona. Baada ya kueleza, naona. Tukamwambia sasa dogo, naomba fanyeje? Utusubirie hapa hapa, naona. Tufunge ili tuweze kufanyaje? Kukupeleka pale nyumbani kwenu unapoishi. Sasa kiuhalisia baada ya kukimbia tulijitahidi kumwangalia, kumtazama, kama tufanye tumshike tuweze kumpeleka kule nyumbani kwa anapofanyaje anapoishi. Yule kijana tukuweza kumpata. Ndio maana sasa, lakini leo baada ya kufika hapa, yule kijana nilipomkuta hapa nimemfahamu.
Na kipindi hicho wakati ulimuona alikuwa na majeraha kama leo?
Ilikuwa ni usiku, ilikuwa ni usiku kiuhalisia, sikuweza kutambua juu ya hilo. Yeah, ilikuwa ni usiku, ilikuwa ni majira ya saa 3 usiku.
Leo amefanyia kitendo hiki. Na we kama mzazi, najua una mtoto.
Ndio.
Umelionaje hili la leo?
Kiuhalisia, yani kwanza mimi nikimwangalia na aliyetenda hii tukio, yani ni mtu ambaye hafanani kabisa. Yani kiuhalisia ni ukatili usiokuwa na kipimo aisee. Kwanza mimi binafsi kama mzazi, yani kiuhalisia huyu mama amekosea sana. Na kwa wazazi wenzangu wengine, kama ndugu zangu, kuna mzazi mwingine mwenye tabia kama hii, Jamani, naomba hii tabia jamani ikome mara moja, maana hiki ni kitendo cha ukatili ambacho kiuhalisia hata Mungu anasikitika kwa jambo kama hili. Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Dickson Lucas.
Asante sana Dickson. Dada, pole. Pole. Huu umati wote umesimama hapa, yani wote wanakushangaa kwa hiki ambacho kimetokea. Mtoto amevimba, amepasuka mdomo, amepasuka vidole, mgongoni ana alama. Nini kimetokea?
Mimi kilichonishtua kwa sababu kwanza juzi aliondoka, hakulala nyumbani. Tulimtafuta mpaka usiku hatukumpata, tukaacha kwa sababu alishazoea, ni kawaida yake. Jana kashinda huko hatukumuona. Usiku kaletwa na kijana mmoja saa 7 nasikia mguu mlango unagongwa. Kaja akaingia. Yule kijana akaja akanieleza, na mimi nikamuuliza mtoto ajieleze, akajieleza. Baadaye yule kijana akataka kumtandika, nikamwambia sasa hivi ni usiku, muache tu, ila nitakachokuambia ukimuona mwambie nenda nyumbani, asije nyumbani kwako, kwa sababu anaenda anasema nimepoteza 500, mama amenipiga ameniambia mpaka nirudishe 500 ndo niende nyumbani. Na kweli kwa jinsi alivyo, yani jinsi anavyoonekana, akiongea lazima utamwamini.
Pole sana. Hayo ni malezi ya mtoto.
Sasa mimi nimechelewa kusinzia toka hapo. Nimekuja kupata usingizi saa 11:30. Kilichonishtua ni kelele zao Wakipigana.
wakipigana. Kwa hiyo huyo mtoto wako mvulana ndo alikuwa anampiga huyo. Na ulipotoka ulimkuta anampiga na nini?
Na fimbo. Alikuwa kweli na fimbo anampiga. Ndio nikamwambia acha. Na walikuwa wanapigana mpaka huo mdomo kuvimba. Nimemuuliza kwa nini unampiga mtoto kiasi hiki? Mimi sikuzuia.
Huyo kijana wako yuko wapi?
Yeye alikuwa na safari leo. Kwa alipomaliza tu aliondoka. Nikamwambia ingia uoge.
Nani?
Huyu aliyepigwa. Nikamwambia ingia uoge. Kwa sababu alipokuja jana, alikuja saa 7. Alikuja amechafuka na mivumbi kila sehemu. Lakini hakuoga kwa sababu muda ulikuwa umeenda. Kwa hiyo nilivyoamka ile nikakuta wamepigana. Nikamwambia, nikamwachanisha huyu akaenda na mambo yake, nikamwambia huyu ingia uoge, mimi nikarudi zangu kitandani. Kilichokuja kunishtua ni hao kuja kunichukua. Mimi naenda kuita, muite, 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 naita mtoto haitiki. Akasema mtoto wamepigana sasa hivi. Leo tena ameshapata tena nafasi anakimbia. Basi nikaona hayupo, nikajua ngoja azurure, akitosheka atarudi nyumbani, kwa sababu niko mimi tu nyumbani, nilikuwa nimebaki mimi tu na kale katoto kadogo. Hao wengine wameenda shule. Kwa hiyo hao wamekuja, alikuwa amerudi binti yangu mmoja kutoka shule, nikamwachia kale katoto, nimekuja huku, lakini kiuhalisia hata kumpiga mtoto sijampiga.
Inasemekana kwamba amempiga mtoto pamoja na kijana wake, lakini yeye anakwambia mtoto ni mtundu, mtoto ni mtukutu, wakati mwingine halali nyumbani. Lakini wewe unayenitizama, jaribu kufuatilia matukio yanayotokea. Kama mtoto ni mtukutu, kuna sehemu za kumpeleka. Mtoto hapendi shule, kuna sehemu za kwenda kumwadhibu. Lakini nyie watu ambao mmezunguka kwenye taasisi, kwenye kaya na mnaona watoto wanafanyiwa ukatili, toeni taarifa, kwa sababu huyu mtoto anaonekana amepigwa sio mara moja, na kama ni kijana kweli anampiga huyo kijana, anatakiwa achukuliwe hatua. Basi hili tutalipeleka kwenye ofisi za mtendaji, mwenyekiti yuko hapa, kwa hiyo watajua wao wafanye nini na hili ambalo limetokea. Sisi tutawasiliana na ustawi wa jamii ili waweze kujua mtoto anakuwa kwenye utaratibu gani. Kiano kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa atatuambia majina yake na hili kama kiongozi analichukulia vipi na anafanya nini kwa mtoto aliyepigwa pamoja na mzazi ambaye tayari yuko chini ya ulinzi kwa mikono ya wananchi akisubiria nini mwenyekiti anakwenda kuamua kifanyike juu ya hili lililotokea. Mwenyekiti, habari yako?
Salama mama.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Asante sana. Aha, hebu tuambie majina yako na wewe ni mwenyekiti wa mtaa gani?
Mimi naitwa Musa Manyerizi, mwenyekiti wa mtaa wa Nyamadoke.
Nyamadoke.
Ndio.
Haya, kuna hili ambalo liko mbele yako hapa. Wewe kama kiongozi wa mtaa tuambie.
Kwa hili lililoko mbele yangu ni la kijana ambaye amefanyiwa ukatili na familia au tuseme na mke wa mjomba wake, na nilipata taarifa kwa kutoka Wasamaria Mwema, na bahati nzuri nimefika nikaja kumuona mtoto na jinsi alivyofanyiwa ukatili. Bila shaka ni jambo ambalo ni la kusikitisha. Katika utaratibu na mujibu wa sheria, swala la ukatili sio swala ambalo ni la kawaida. Kwa hiyo kwa utaratibu, na nafikiri serikali ifanye kazi yake. Maana matukio kama haya tunayasemea kwenye mikutano yetu ya mitaa, kwenye mikutano mbalimbali ya Mafwa, Kwenye mikutano mingine hata ya wananchi, hata kwenye vikundi vya kina mama tunayazungumza, jamani, ukatili sio au ukatili haukubaliki. Lakini kwa sababu ni jambo la mtu mmoja mmoja na jambo la mtu binafsi, mimi kama mwenyekiti, basi kwa kitendo kama hiki, huyu mama anatakiwa apate adhabu yake stahiki kwa kufuata sheria na mujibu wa serikali unavyotuongoza.
Na sasa yuko hapa na mtoto yuko hapa, wewe kama mwenyekiti, nini kinaenda kufanyika?
Asante. Mimi kama mwenyekiti, kwa mtu aliyefanya jukumu kama hili, taratibu za kisheria ndio huwa zinafuatwa. Kwa sababu mwenye kufuata utaratibu na sheria mamlaka ni serikali. Serikali itafanya kazi yake kwa jinsi taratibu inavyoongoza, kwamba mtu aliyefanya ukatili adhabu yake ni ipi. Sheria zinafuata utaratibu. Mwenyekiti kama mwenyekiti hana mamlaka ya kusema kwamba pengine atamfanyia adhabu ya jinsi kama serikali inavyoagiza.
Mwenyekiti, nakushukuru sana, nashukuru sana raia wako, wananchi wako wameungana pamoja kuhakikisha wanamchukua mama ambaye anasadikika kufanya tukio hili pamoja na mtoto ambaye amefanyiwa tukio hili. Mimi kama mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation, nitakachokifanya, kwa sababu siwezi kumchukua mtoto bila kupita ustawi wa jamii, kwa hiyo nitakuwezesha ili uweze kumfikisha mtoto ustawi wa jamii na mama pia umfikisha kwenye dawati, kwa sababu kesi hizi ni kesi za dawati pamoja na ustawi wa jamii.
Na ni kweli, asante, tutafanyia kama jinsi inavyotakiwa. Maana yake sio la jambo la kwanza, na naamini kuna kipindi tena tukio kama ile ukatili lilifanyika kwenye mtaa wangu miaka mitatu iliyopita.
Shukrani. Hapa kwenye mtaa wako ilikuwa nini? Ilikuwa nini?
Hilo lilikuwa ni tatizo la mtoto kuonekana kwamba amechukua shilingi 10,000 kumuibia baba yake.
Alafu
Na ilitokea hivyo, lakini nilichukua hatua baada ya nyingine, nikapita polisi na namna nyingine. Nilimshughulikia mtoto nikampeleka hospitali Buzuruga, lakini mtoto wa bahati mbaya alikuwa amemuumiza. Mtoto alinifia mikononi mwangu.
Yaani mtoto alifariki baada ya babake kumfanyia ukatili?
Ukatili tayari mimi napokea taarifa kwa wananchi, tayari babake ameshakimbia. Nikaenda kumchukua yule mtoto.
Alafu na baba alikamatwa baadaye?
Baba hakuweza kukamatwa kwa sababu alikimbia akatokomea kabisa, hatukuweza kumuona mpaka hata sasa hivi sijajua alipo.
Na huyo mtoto wa mama wa marehemu alikuwepo?
Hakuwepo, walikuwa wameshatengana, walikuwa wameachana.
Sasa nini kifanyike? Kwa nini mtaa wako unakuwa na matukio makubwa makubwa kiasi hiki?
Asante. Matatizo makubwa makubwa kama haya yanajitokeza kwa sababu sasa hivi elimu kwa wananchi imepungua kwa ajili ya kufuata utaratibu. Na maana yake sasa hivi watu tayari tumeshakuwa na mambo mengi, tunajali utaratibu shughuli zetu bila kujali kuhudumia familia na kujali kuona kwamba hao watoto wana haki. Unaona, kwa watu sasa hivi tumekuwa na mambo mengi, tunasahau wajibu wa kama wazazi kwa ajili ya kutunza familia zetu. Kwa hiyo utaratibu ndio uko hivyo. Wananchi sasa hivi tumeelemewa na mambo mengi. Watu tumekuwa na majukumu mengi. Kwa mfano, wamama tunakuwa na vikundi mbalimbali ambapo mtu mwingine anakuwa na hasira kwa sababu pengine ana mikopo inamsumbua hata kichwani. Unaona, anakuwa na
Kwa hiyo adhabu anakuja kumalizia mtoto.
adhabu inakuja kumalizia mtoto.
Au mama amekasirishwa na baba, adhabu anamalizia kwa sababu mtoto hana pa kujitetea.
Ya amalizia mtoto. Nini kweli?
Asante sana mtazamaji, nilikuwa na mwenyekiti pamoja na raia wa eneo hili Nyamadoke ambao wamejitolea kuhakikisha wanamshikilia mama pamoja na mtoto ambaye amefanyiwa ukatili. Swala hili tutaliacha kwenye mikono ya ustawi wa jamii pamoja na dawati. Kwa hiyo sisi tunaishia hapa, tutaendelea kufuatilia kujua mtoto amefikia wapi. Shukrani nyingi, tunaendelea.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2. Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.